Asante Baba Nabii, Bwana Yesu asifiwe. Tulio mbele yako, mimi naitwa Mtume Joshua Rafael Msigwa, kwa jina jingine aka Sauti ya Simba. Makamu wa kwanza wa rais wa Baraza la Mitume na Manabii, yani Born Again Charismatic Council of Tanzania, limesajiliwa kwa mujibu wa sheria na uongozi. Rais anaitwa Nabii Joshua, yuko Morogoro. Kwa mimi nimemwakilisha pamoja na viongozi ambao yupo makamu wa pili wa rais hakuweza kuja, na yupo naibu katibu mkuu, na pia mimi na kaimu nafasi ya katibu mkuu wa baraza hili. Nabii mkuu, kusudi la kuja hapa kama baraza na mimi kama kiongozi mmoja ya viongozi wakuu, tunatambua ya kwamba wewe ni baba wa manabii wote katika nchi hii. Na ninavyoongea kama kiongozi mkuu, manake kinywa changu ni kinywa cha manabii na mitume wote nchini. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa mababa, na tuna maandalizi ya kongamano kubwa au mkutano mkuu wa wanachama utakaofanyika Dodoma, na barua tunayo hapa ambayo inaeleza mahitaji yote, na tutamwachia Balozi Sekela. Pia katika kongamano hilo, Baba Nabii, kwa kibali chako sisi ni watoto wako na huduma za kitume na kinabii, na wewe ni miongoni mwa walezi ambao unalea huduma za mitume na manabii. Ndio maana nimekuja hapa rasmi. Pasipo makemeo yako, maonyo yako, malezi yako, kizazi cha mitume na manabii Tanzania watakosa mwelekeo. Ndio maana nimesafiri kutoka huko kuja hapa kwako. Katika kulijenga baraza hili ambalo mimi ndio mtendaji mkuu, nafahamu mitume na manabii vijana wadogo ndio walio wengi kuliko mitume na manabii walio watu wazima. Nina orodha ya mitume na manabii nchini zaidi ya 1800 walioko vijijini, wilayani, mikoani na katani, hawajawahi kufika hata Dar es Salaam, hawaijui. Ila kuna baadhi ya mitume na manabii wanapanda mbegu kwako, huwajui, hawakujui, na wamepokea upako na wanafanya miujiza na maajabu makubwa kupitia neema uliopewa. Ni shuhuda hiyo kwa sababu mimi pamoja na Dr. Festo ambaye ni mwanasheria pia wa baraza, tunazunguka nchi nzima na mikoani, na tukimaliza hapa mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha baraza hili linakuwa stable. Ndio maana tumekuja hapa na pia tunahitaji support yako. Ni hivyo basi, ujumbe ambao tumekuja nao, naomba tujikabidhi kwako sisi mitume na manabii, baraza la Born Again Charismatic Council of Tanzania, kwa kifupi BAKT. Nawasilisha.
Jamani, ujumbe mzito huu. Waheshimiwa, mimi nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kwanza kuwaona tu nimefarijika, nimefurahi, nimejua tuko ndugu kabisa. Asanteni sana kwa kufika, kwa heshima yenu yote, na najua kabisa mna majukumu mengi sana, lakini mmetenga muda wenu kufika. Nawashukuru kipekee kabisa. Na barua hiyo mumkabidhi tu balozi wangu, nitaiona na nitaijibu. Lazima nitaijibu kwa hali na mali, nitaijibu. Sitaijibu mikono mitupu. Najua tayari kuna mambo mle ndani tayari, na mimi nimeshayaona na mimi nitaijibu. Kwa hiyo najua itakuwa ni ishara kwamba tuko pamoja. Nitaijibu tena vizuri kabisa ili muone kuwa tuko pamoja.
Basi baada ya kusema haya, nimewapokea na ninashukuru sana. Karibuni tena na tena na tena, hapa ni nyumbani kwenu. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Asanteni sana. Asante sana. Asante sana.